Haya, nakuuliza swali, sawa? Mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Kitanga.
Kitanga sehemu gani?
Sehemu gani Majengo?
Majengo kwa nani?
Mimi jina langu kwa nani baba au unaniuliza kwa nani? Sema kwa nyumbani kwa Kitongoji Francisco.
Kitongoji wako ni nani? Francisco nani?
Francisco Nyandwi.
Nyandwi. Okay. Umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Kitanga.
Kitanga.
Ndio.
Wewe ni mtoto wa nani?
Mimi mtoto wa Venus Nyandwi.
Venus Nyandwi. Okay, sawa. Nina swali nataka nikuulize. Uko tayari?
Niko tayari.
Okay, sawa. Unaitwa nani ndugu?
Mimi naitwa Papus wa Papus number 1 Afrika aliyovuka ntope kuliform poi mana wote mana maji vidaje hejuru.
Okay, sawa. Asante kwa ushirikiano. Kwa sasa unaishi wapi?
Nimeishi mitaani tu.
Mitaa ipi?
Si ni hapa hapo nanikuta.
Okay, tunataka kufahamu kwa nini unafuga ndevu kama mwehu.
Mimi sio chizi, sio mwehu. Wewe kama wewe ni chizi, mimi sio chizi.
Umesema?
Mimi kama wewe ni chizi, mimi sio chizi.
Kuna maanisha mimi ni chizi.
Ina maana kwamba unaniuliza hivyo kwa sababu umemaanisha mambo gani?
Kwa nini unapenda sana kucheka sana na vijana wadogo wadogo kama hao?
Ina maana kama wewe haucheki, mimi nacheka na furahia, kila mtu wote nampenda.
Mimi kwa majina ya Enoki Laurent Totia, natokea Kibondo. Nafanya kazi na Wamba hapa. Niko na wadau hapa, niko na washikaji kabisa hapa. Kama mnavyoona tuko kazini kabisa, tunapiga line hapa kama kawaida. Unawaambia nini waliokuzunguka?
Wote kama wanampenda Mungu tutakutania kwa Mungu, kama wanampenda shetani tutakutania kwa shetani. Ila tunawaambia tu wenyewe kama mnavyokubali.
Pita kushoto huko.
Endelea na mimi, mnipe rai na mimi niwe tu naongea na nyinyi wote.
Tungekupa line lakini sasa mzee simu hauna. Tunafanyaje kuhusu wewe?
Pumbafu, na wakati mimi sina simu na wakati nyinyi mnazo.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji tukusaidie nini?
Msaada wangu nipe tu rai na mimi tafuteni simu.
Hatuwezi kukupa line. Ndugu watazamaji, hatuwezi kumpatia line wakati simu hana. Hebu tunaomba aeleze kwa nini anahitaji line na wakati simu hana.
Wewe unaweza kutunza mtoto wakati bado hauna hajapata bebeo.
Sasa mbona maswali yako nayo kuuliza, mbona unajijibu mwenyewe na unajishinda mwenyewe? Changamoto ni nini ndugu mpendwa?
Sasa wewe nipe laini tu na mimi simu natafuta kesho na mimi nakuwa nayo.
Okay, sawa. Nataka nikuulize swali la Kiingereza. Je, uko tayari?
Mimi Kiingereza naweza kujibu maneno, ikishindwa utapokea?
Yule mzee naye ameondoka, yule nilikuwa namsajilia. Labda tuweke tu kwenye simu yangu.
Je, uko tayari nikuulize swali la Kiingereza?
Tuweke tu kwenye simu yangu.
Ukikosea utapokea hivyo hivyo.
Bado ndugu mpendwa, hujajibu nilichokuuliza. Je, uko tayari nikuulize swali la Kiingereza?
Niulize mimi swali naweza kujibu, nikikosea tu na mimi nakuuliza utachukua hivyo hivyo.
Kutie tayari.
Okay, sawa. Nakuuliza kwamba do you have money?
Oya leta na mimi nichague laini. Laini.
Ah, no, no, don't.
Unasemaje?
No, don't my man.
Tukamere mwi laini yako ile na nafasi.
Don't my man. Jamani, mnamwelewa jamaa anasema don't my man.
Ilaini isimu.
What do you mean don't my man?
Simu yako. Ilaini hiyo tutule mlaini yako pamoja.
Ibyo byiwawe ni ku ruhande.